Kuna kitu kinaitwa crisis kwenye maisha. Kuna kitu kinaitwa crisis kwenye maisha au janga kwenye maisha. Ni matatizo au changamoto nzito ambazo tunaweza tukazipitia kwenye maisha zikatutoa kwenye reli kihisia au kimwili. Yaani unapitiwa na changamoto kubwa nzito ambayo unashindwa kuikabili. Sasa hizi sio zile changamoto ambazo nimezungumza kwenye topic moja ambayo unaweza ukaitafuta pia. Zingatia haya unapojikuta uko kwenye tatizo kubwa. Tafuta hiyo topic, zingatia haya au mambo ya kuzingatia unapojikuta uko kwenye matatizo makubwa. Nimezungumza hiyo topic hapa, itafute uitazame. Sasa hii anayotaka kufundisha hapa ni inapotokea kuna crisis, janga, yani let's say umeunguliwa nyumba, umefiwa, umepata hasara kubwa, una deni kubwa linakusumbua, umepata ajali, mtoto wako bahati mbaya amefukuzwa shule. Kuna matatizo ambayo yanabaki kuwa kama matatizo. Umekosa kulipa ada na unajua kabisa ulitakiwa kulipa ada na bahati mbaya umekosa, hilo ni tatizo, hilo ni tatizo. Lakini janga nitakupa sasa hapa ni dalili zipi zikusaidie kujua hapa sasa si tu tatizo hili, kwangu ni janga. Itakusaidia kwa sababu itakusaidia pia kujua unafanyeje. Ukiyaona haya matatu, jua uko kwenye janga. Ukiyaona haya mambo matatu, jua unachokipitia ni janga, sio tatizo la kawaida. Jua hilo unachokipitia ni nini, ni janga. Jambo la kwanza, hilo unalolipitia kama ni la ghafla, yani qualification ya kwanza ni ugafla, sudden, ugafla. Hiyo ndio qualification ya kwanza. Kama kilichokutokea ni cha ghafla, hakijatokea kwa mwendelezo, hakijatokea kidogo kidogo, hakijatokea kikiongezeka mpaka kikawa kikubwa, kilitokea ghafla, na ni kitu negative, kumbuka, sio positive. Ghafla, ujue hiyo ni qualification ya kwanza ya hicho kitu ni janga, kwa sababu kimekutokea kwa ghafla. Lakini ya pili inayofanana na ya kwanza ni kwamba kama jambo unalolipitia au lililokutokea halikutarajiwa, unexpected. Kwa ya kwanza ni sudden, ya pili unexpected, halikutarajiwa, hukulitegemea, hukuliona likija. Ajali unaweza usiione ikija, kifo unaweza usikione kikija, kwa wale watu ambao labda wamepata kifo cha ghafla. Kwa hiyo kama kuna kitu kimekutokea kwenye maisha yako na ghafla hukukitegemea, hiyo sio, hilo ni janga. Lakini kama ulikitegemea, hakikuwa ghafla, umeshindwa kulipa ada, ulijua kabisa mwezi fulani utakuwa kulipa ada, sasa hivi imekuwa changamoto kubwa kwa sababu ada hujapata, hilo sio janga, kwa sababu sio ghafla na wala sio kwamba hukulitegemea, ulijua kabisa. Mara nyingine unaweza kuwa kwenye ndoa, from nowhere unashangaa mwenza wako anakwambia it's over, tuachane, au amechepuka na mtu mwingine, afu hataki kurudi kwako, ghafla na hukutegemea. Lakini mara nyingine mko kwenye ndoa, unaona kabisa hapa hii inavyoenda, hii inavyoenda, naweza hata nikirudi ofisini nisimkute. Yaani unaona kabisa mazingira yalivyo. Sasa hilo sio janga. Lakini ya tatu itakayokusaidia ni kwamba hilo linalotokea au lililokutokea litasumbua hisia zako kwa kiasi kikubwa, litaleta maumivu ya hisia kwa kiasi kikubwa, na lina uwezo wa kukuondoa kwenye reli. Linakupeleka, tunaita Kiingereza emotionally out of balance. Linakutoa kwenye msimamo wako wa kihisia, linakupeleka nje kabisa. Ndio unashangaa mtu alikuwa anasoma, let's say anafanya masters au PhD, ghafla anaamua kuacha. Hawezi. Amepata changamoto ambayo hawezi, akili yake, moyo wake, hisia zake hazipo. Anataka utulivu. Ndio unashangaa mtu anaomba kupumzika mwezi mzima kazini, anachukua likizo kwa sababu hawezi kufanya hata maamuzi au kufikiria, hawezi. Ameondoka kabisa katika hali yake ya kihisia, kwenye balance yake. Sasa Hakikisha unapopata changamoto kama hii unapata msaada ndani ya masaa 24. Hakikisha unapata msaada ndani ya masaa 24, kwa sababu ukishindwa kupata msaada ndani ya masaa 24 utapata tatizo au changamoto kubwa zaidi. Nimekukumbusha, ukiyaona haya jua upo kwenye janga. God bless you.